Lakini pia ningependa kufahamu jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu kijana huyu, mnaunganishwa na nini haswa? Maanake majina yenu kama yanafanana, watu wengine wanasema labda ni ndugu wa kuzaliwa, wengine wanasema kuna undugu kwenye ukoo na vitu kama hivyo. Ningependa kufahamu kwanza ukaribu wako na marehemu.
Marehemu ni mtoto wa babangu mdogo, naye anaitwa James na babangu anaitwa James, ni jina wa babangu. Hilo jina la marehemu James alipewa kutokana na babu yake ambaye ni mzee wangu. Kwa hiyo marehemu anaitwa James Temba, James Rogers Temba, na mzee wangu anaitwa James Paulson Temba. Kwa hiyo ni mtoto wa babangu mdogo kabisa.
Pole sana. Na ningependa kufahamu jinsi ambavyo ulipata taarifa ya kifo chake na mara ya mwisho wewe kukutana na marehemu kabla ya kifo chake ilikuwaje, na jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu mdogo wako huyu ambaye ametangulia mbele za haki, James Temba. Kifupi.
Mimi taarifa nilipata ya Ijumaa. Alinipigia shangazi yangu akaniambia mdogo wako amepotea. Sasa wakati alinipigia nilikuwa kwenye pilika pilika za msiba wa babake Nature. Nikamwambia okay. Akaniambia jaribu nenda kwenye kituo cha polisi vya huko jirani cha Chang'ombe na Kilwa Road kaangalia. Nikamwambia sawa. Hapa sasa hivi natoka naenda kwenye msiba wa mzee wake Juma, then nitafuatilia. Kwa hiyo nilipokuwa kule msibani tukabanwa kidogo kwa babake Juma, kesho yake tukamkia na maziko. Basi kesho yake tukamkia na maziko na ndo na habari ikaja kwamba baba mdogo ameenda kuangalia mwili pale barracks, akakuta ndo yule mdogo wetu James. Na mara mwisho kuonana naye alikuja, mimi na yeye tulikuwa tunawasiliana sana, na rafiki zake hawa hapa walikuwa wanakujaga sana kwa sababu yeye ni mtu wa entertainment. Anakuwa anataka kufanya kama anavyofanya mimi. Alikuwa ananiambia baba mdogo nataka kuimba, nataka kuimba, nikamwambia maliza kwanza shule. Walikuja kule Temeke, kuna rafiki yetu anaitwa Dola alikuwa amefariki na amefiwa na babake. Kwa hiyo nao walihusika kwenye msiba, wakaja kama wanafunzi, walikuja wengi na Costa nzima. Kwa hiyo tukashiriki mazishi ya babake Dola tukamaliza. Baada ya hapo tukawa tunawasiliana mpaka hapo mauti ulipomkuta. Naweza nikasema mdogo wangu alikuwa ni mkarimu kwa sababu baba yetu mdogo ni mtu ambaye wa dini sana. Na yeye ndio huwa anaongoza ukoo upande wa shida na raha. Kwa hiyo mzee wetu amemlea kijana katika maadili yote unayojua wewe. Anaijua dini, ni mtu wa ibada, anashiriki jumuiya. Kwa hiyo taratibu zote za misingi amefundishwa nazo. Kwa hili lililotokea kiukweli limetuumiza sana. Wamefanya ukatili wa kinyama wa hali ya juu sana. Hii adhabu waliotoa sidhani kama inastahili. Kuna adhabu zipo nyingi unaweza kufanya. Kwa kosa gani? Je, lipi? Kuna sehemu ya kuripoti, kuna vyombo vya sheria. Kabla ya kuchukua hatua mkononi unataka ukaseme polisi au uje kulalamika kwenye familia, lakini hamna chochote tulichosikia. Tumekuja kuona tu tukio kama hili. Kwa kweli kama ukoo tuna majonzi, tumeumia, tunamwachia Mungu.
Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu mdogo wako huyu James Temba enzi za uhai wake, alikuwa ni kijana wa namna gani kwenye familia? Alikuwa anawaunganisha kiasi gani? Ulikuwa ukikutana naye, maongezi yake yalikuwa na akisi nini? Labda ushawahi kusikia labda na ugomvi na mtu na vitu kama hivyo?
Sijawahi kusikia kama na ugomvi, sijawahi. Na yeye kwenye familia alikuwa ni kama babake alivyokuwa, nilivyokuambia amemlea, ni mtu wa dini mzee wake. Mzee wake ni msharika kabisa wa kanisa hili. Kwa hiyo amelelewa katika maadili ya kidini na kuishi na jamii inavyotakiwa. Kama unavyoona majirani wenyewe wanasikitika, wanalia. Sikuwahi kupata lawama yote kutoka kwake. Hata alikuwa akija nyumbani ukishiriki na watoto wangu ni kuwasihi tu na kuwafundisha dunia ikoje na inataka nini. Tufuate hichi hichi utafanikiwa katika maisha. Ni kuheshimu wazazi, kuheshimu jamii iliyokuzunguka. Ni vingi alikuwa anajua, japokuwa alikuwa ni mdogo, lakini alikuwa anajua kuongoza kwa sababu babake alimtengenezea misingi mizuri katika maisha.
Na ni kitu gani ambacho wewe kama kaka kilikuwa kinakupendeza kutoka kwa mdogo wako huyu enzi za uhai wake?
Discipline. Discipline ya hali ya juu na kunikumbuka. Yeye mara nyingi huwa akipiga simu yeye, mimi nataka kuimba baba mdogo, nataka kuimba kama wewe, nataka kuimba. Na mimi nilikuwa namsihi kwanza, mzee amekulipia ada, maliza shule. Sasa kama hajamaliza ndio hii tena watu wamekatisha uhai wake. Inaumiza sana.
Neno lako ni lipi kama kioo cha jamii Temba, msanii mkubwa kwenye taifa letu la Tanzania, East Africa na kufahamu na Afrika kwa ujumla, kwa kazi nzuri ambazo umezifanya? Unaweza ukasema neno ambalo litawakumbusha wale wanaokengeuka na kufanya ukatili wa namna hii, au mtu anatamani kufanya hivi. Kuna wale wapumbavu unaweza kawa wanatamani kwa namna moja au nyingine, unaona kufanya hivi kumfanyia binadamu mwenzako ni kama jambo la kawaida. Neno lako ni lipi?
Tusichukue sheria mkononi. Unatakiwa ufuate taratibu endapo kama umekosewa. Ndio maana ipo jeshi la polisi.
Kabla ya huko kuna familia ya kwako wewe na ya yule, kuna marafiki. Chukua ushauri, lakini kuchukua sheria mkononi haipendezi. Hii ni dunia na sayansi imekuwa kubwa sana. Mimi naamini serikali ina mkono mrefu, watapatikana tu na watapelekwa kwenye vyombo vya sheria, then maisha yataendelea. Amefanya kitendo cha kinyama. Sisi kama familia, kama ukoo, tumemwachia Mungu na tunaamini serikali itafanya juu chini kuweza kuwapata wale fanya hili tukio. Ni hayo tu.
Na wewe unasafiri kuelekea Moshi kwa ajili ya kwenda kumpumzisha?
Yes, naondoka mimi nakwenda kumzika mdogo wangu. Tutaonana tukirudi.
Mungu awatie nguvu kwenye safari na mfike salama na mumpumzishe salama.
Asante sana, asante sana. Barikiwe.